Rais wa Marekani Bwana Donald Trump amesema kwamba wiki hii huenda kukawa na mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Marekani pamoja na Iran, lakini pia amesema kwamba ni katika kujadili namna ya kutatua mzozo katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, hasa juu ya suala la nyuklia la Iran. Hata hivyo, rais huyo wa Marekani amesema Marekani imejiandaa kwa mazungumzo hayo ya moja kwa moja ya nyuklia na Iran, lakini wakati huu Iran inasema kwamba ipo tayari kwa ajili ya mazungumzo, lakini katika mazungumzo hayo Marekani isitarajie unyenyekevu, kwa maana inyenyekewe na Iran. Marekani na Iran zitafanya mazungumzo ya moja kwa moja kuhusu makubaliano ya nyuklia siku ya Jumamosi. Hii ni kwa mujibu wa Rais Donald Trump ambaye amezungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano wake na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Mkutano huo pia umethibitishwa na waziri wa mambo ya kigeni wa Iran ambaye amesema kuwa ni fursa kubwa ambayo pia inakabiliwa na mtihani mkubwa. Rais Trump alisema kuwa mazungumzo hayo yatafanyika katika ngazi ya juu sana na kuonya kuwa ikiwa hakuna makubaliano yatakayofikiwa itakuwa ni siku mbaya sana kwa Iran. Mwezi uliopita Trump alionyesha uwezekano wa kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya Iran baada ya kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei kukataa hadharani pendekezo la mazungumzo ya moja kwa moja. Hata hivyo, Rais Masoud Pezeshkian wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa mara nyingine tena amesisitiza kuwa viongozi wa Marekani wana wajibu wa kuthibitisha kivitendo kuwa kweli wanataka kufanya mazungumzo na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Rais Masoud Pezeshkian amesema hayo siku ya jana akisisitiza kuwa tuna imani na mazungumzo, lakini si ya udhalilishaji, na wala Donald Trump asidhani kwamba tutamnyenyekea katika mazungumzo haya. Sisi tumejipanga wakati wote na tuko tayari kwa ajili ya mapambano dhidi ya rais huyo wa Marekani na nchi yake, anasema Rais Masoud Pezeshkian. Tunafanya mazungumzo na dunia nzima na hatuna ugomvi na mtu yeyote, lakini hatutamnyenyekea mtu na hatufanyi mazungumzo kwa gharama yoyote tu. Hatutaki vita wala machafuko na wala mabomu ya nyuklia. Sijui dunia inataka tuithibitishe nini tena, anauliza Bwana Masoud Pezeshkian wakati wa mazungumzo yake. Aidha, Rais Masoud Pezeshkian wa Iran amesema wakati wa sherehe za sikukuu za Idul Fitri niliwasiliana na kufanya mazungumzo ya simu na viongozi wa nchi zote za eneo hili. Uhusiano wetu hivi sasa na nchi zote hizi ni mzuri sana, lakini suala la mazungumzo na Marekani ni kitu kingine. Wakati nchi kama Marekani inapotuwekea vikwazo na mashinikizo ya pande zote na kila siku inatoa vitisho dhidi yetu, vipi itawezekana kufanya mazungumzo na nchi kama hiyo? Anazungumza rais huyo wa Iran Masoud Pezeshkian akinukuliwa na tovuti ya Pars Today inayomilikiwa na serikali ya Iran. Kwa mara nyingine tena, rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesisitiza msimamo usiotetereka wa Teheran wa kutoanzisha vita na nchi yoyote, na wakati huo huo akisema wako imara kwa ajili ya kujihami na kuongeza kuwa sisi tumeshauthibitisha ulimwengu kuwa hatutaki vita, hatutaki bomu la nyuklia na hatutaki machafuko, bali tunataka utulivu. Hivi sasa ni zamu ya Wamarekani wathibitishe kivitendo kuwa kweli wanataka mazungumzo. Suala la kwamba Iran haitaki silaha za nyuklia si maneno ya Teheran tu, bali hiyo ni fatwa ya kidini ya kiongozi mwadham wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ambayo ni wajibu kutekelezwa, anamalizia rais wa Iran Masoud Pezeshkian akizungumza na vyombo vya habari. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia, tutakuwa tukikujuza kila linalojiri wakati huu kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.